Naam, mwana ukuu wa Mwafrika Vladimir Putin atafanya majaribio ya makombora ya nyuklia huko Ukraine. Vladimir Putin atafanya majaribio ya nyuklia huko Ukraine katika hivi vita vinavyoendelea, endapo Volodymyr Zelensky ataendelea kusikiliza mabwana zake wanachomwambia aweze kukifanya pasina kujali hatari inayokuja mbele na kujali raia wake wa Ukraine, kwa sababu hivi vita vimekuwa na mambo mengi na vita lazima viendelee, kwa sababu kumbuka, kwenye vita kuna kila kitu. Kumbuka, kwenye vita ndipo watu wanapopatia faida nyingi au faida kubwa kutokana na vita. Kwa hiyo atafanya kila analoweza kulifanya kwenye hivi vita ili viendelee, kwa sababu ndipo faida zinapopatikana. Lakini Vladimir Putin huyu yeye huko atafanyia majaribio yake. Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ambapo tunachambua mambo mbalimbali ya siasa za dunia na kile kinachoendelea duniani katika mambo kadha wa kadha ambayo ndiyo haya tunayokuwa tunayaangalia hapa katika hii chaneli ya Ukuu wa Mwafrika. Isaya Benson hapa Mwakilembe, mchambuzi. Na taarifa ambayo nataka nikupe pamoja na taarifa nyingi ambazo ziko na zinazoendelea ni kuwa ukumbuke, Urusi iliwahi kufanya majaribio ya makombora ya nyuklia mwaka 1990. Okay, wamekuwa wakifanya tena huku mengine, lakini sasa tuongelea yale majaribio hasa yenyewe. Lakini kwa inavyoonekana, inaonekana kuwa Urusi tena atakuja afanye majaribio kupitia taifa la Ukraine kwa sababu ya ujinga wa Volodymyr Zelensky. Urusi inaweza kufanya jaribio lake la kwanza la nyuklia tangu 1990 kujibu Ukraine kuruhusiwa kutumia makombora ya masafa marefu ya magharibi kushambulia eneo la Urusi. Reuters ina ripoti ikinukuu wachambuzi waliokuwa wanachambua. Wachambuzi wa chapisho hilo wanapendekeza kwamba Urusi inaweza kulipua silaha za nyuklia mahali fulani mashariki mwa nchi ya Ukraine. Lakini takriban asilimia 30 ya vifaa vilivyokamatwa na kikundi cha kusini cha askari katika wilaya ya kijeshi ya kaskazini vimerekebishwa na kuwekwa katika huduma na shirikisho la Urusi. Hivi ni vifaa vya Ukraine vilikamatwa alafu vikarekebishwa alafu vimerudishwa kuwapiga kule kule ambako walivikamata. Huu ni taarifa hii kutoka kwa naibu kamanda wa wilaya ya kijeshi ya kusini. Naibu kamanda huyu anasema Luteni Jenerali Yevgeny Razumikin alibainisha kuwa hivi ni vifaa ambavyo hapo awali vilitumika katika nchi za mkataba wa Warsaw ambazo zilisambaza vifaa vyake vya Ukraine mwanzoni mwa SVO. Haya ni magari ya kivita na infantry za kubeba askari wenye silaha, mizinga, yanarejeshwa na kuwekwa kwenye huduma na kufanya kazi na vifaa vyetu vya kupambana, aliongeza. Lakini dhoruba nzito ya vita Lyubimovka, mapigano makali katika sehemu ya magharibi ya kijiji. Wachambuzi wa kijeshi wa Kiukraine waliweka picha za video za vita vya Lyubimovka, wilaya ya Korenevoski. Wanajeshi wa Urusi walishambulia Lyubimovka kutoka magharibi mwa vitengo vya bunduki zenye magari. Wanajeshi walioshuka wanajaribu kupata eneo la kaskazini mwa mtaa wa Dolgaya. Lakini Warusi walichukua vijiji vya Apanasovka Oktoba 10 na Vishnevka walikiri kwa kuchelewa. Tukumbuke kwamba tangu jana vikundi vilivyojihami vya kitengo cha ndege cha Tura 106 vimepenya hadi kwenye kijiji muhimu cha Lyubimovka kutoka magharibi na kuendelea na mashambulizi yao. Mapigano makali hayajapungua. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinajaribu kushikilia na vinatuma watu wa kuimarisha kuanzisha magari ya kivita na majeshi magari ya yes, kwenye vita mara kwa mara wakianzisha mashambulizi na kurudisha nyuma vitengo vyetu. Lakini kikosi cha miamvuli kinafanya shambulio la nguvu kwa Lyubimovka na kuingia katikati mwa eneo la katika mkoa wa Kursk. Vikundi vilivyojihami vya kitengo cha ndege cha Tura vimepenya hadi sehemu ya magharibi ya kijiji na wanafanya mashambulio huko. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea kwa saa nyingi katika wilaya ya Korenevsky. Adui analeta vifaa vya kuimarisha na kuanzisha magari ya kivita kwenye vita mara kwa mara, yanashambulia kujaribu kuwaangusha wapiganaji wetu. Vikosi vyetu pia vinashambulia huko Bolk na kuwafukuza adui nje ya kijiji katika wilaya ya Sudza.
Lakini jeshi la Urusi limezuia shambulio kuelekea Moscow. Adui alituma tena wimbi la ndege zisizo na rubani kwenye mji mkuu. Adui anajaribu kupenya hadi mji mkuu kutoka pande tofauti tofauti. Ndege 9 zisizo na rubani, yani drones, zilidunguliwa zilipokuwa zikivuka mpaka katika eneo la Bryansk. Hakukuwa na majeruhi au uharibifu, gavana alisema. Drones 2 zilipigwa risasi katika eneo la Smolensk. Hakukuwa na majeruhi au uharibifu. Kifaa cha adui pia kilipigwa risasi juu ya Kursk. Milipuko katika mkoa wa Moscow. Ulinzi wa anga uliangusha ndege zisizo na rubani katika wilaya ya Odintsovo. Channel za TG zinaripoti, habari bado haijathibitishwa rasmi. Lakini saa 5 na dakika 30 ndege zingine 5 ziliharibiwa na ulinzi wa anga wa Urusi katika eneo la Bryansk. Hakukuwa na majeruhi pia, na kwenyewe aliripoti gavana huyu. Lakini safu iliyoharibiwa ya magari ya kivita ya NATO katika mkoa wa Kursk, bunduki za kujiendesha za M109 za Marekani, shehena ya wafanyakazi wa kivita na Stryker na magari kwenye lango la kijiji cha Gogolevka katika wilaya ya Sudzha. Hivi mambo bado yanaendelea. Lakini TV ya Zenye inakamilisha kushindwa kwa wanajeshi wa Ukraine huko Ukrainski na kukomboa sehemu kubwa ya jiji. Wachambuzi wa kijeshi wa Ukraine wanaandika makala moja baada ya nyingine kuhusu mafanikio yanayoendelea ya kundi la senta la askari kwenda Pokrovsk kila siku, wakipinga uongo wa Zelensky na Syrskyi kuhusu madai ya utulivu wa hali ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Mwelekeo wa Pokrovsk, Warusi wameunganisha nyadhifa zao katika maeneo ya mashariki na kusini mwa jiji la Ukrainsk na wanaendelea kufanya mashambulizi kwa mapana kuelekea magharibi. Huko Grodovka, vikundi vya ujanja vya vikosi vya wanajeshi wa Urusi vinaendeleza mfululizo wa mashambulizi kwenye mitaa ya Kazatiskaya na Mirnaya kwenye viunga vya kusini mashariki mwa Lysovka. Mapigano yanaendelea kwa mafanikio tofauti tofauti. Sehemu iliyobaki ya magharibi ya Garistinivka imekuwa chini ya udhibiti wa Warusi. Mapigano yanaendelea karibu na makazi ya Zelanoye Pershene. Waenezaji wa propaganda wa kijeshi wa Ukraine wanaandika hivi punde. Lakini picha za shambulio, ndege yetu ya mashambulio na yavamia na kuyakamata wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa wanamgambo wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Picha hiyo ilionyesha kazi ya mapigano ya askari wa kikosi kilichopewa jina la Shujaa wa Urusi AV Dastavalov katika mwelekeo wa Krakovsky. Wapiganaji wa Urusi waliokuwa ubavuni mwa kundi la Ugledar la kikosi cha wanajeshi wa Ukraine waliwakomboa Novomikhailovka, Paraskovievka na Konstantinovka wakati wa mashambulizi hayo. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vilipanua eneo la udhibiti katika eneo la barabara kuu ya Ugledar Konstantinovka, na bado mapigano yanaendelea. Bado Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri, na bado tishio hili tena ambalo ameongea na kuwa kama Ukraine ataruhusiwa haina shida, aruhusiwe tu, sisi tutadili na wale waliomruhusu atumie hayo makombora, ambayo sasa ndio imekuwa habari kubwa sana. Ona makombora Storm Shadow kutokea Uingereza, Scalp pia kutokea makombora Scalp kutokea Ufaransa, ATACMS kutokea Marekani, lakini wakimshawishi sana pia Ujerumani atoe makombora yake ya Taurusi kutokea Ujerumani kule ambapo Olaf Scholz amekataa, lakini Marekani alikuwa ni mjanja akasema anaruhusu makombora ya Storm Shadow na Scalp kutokea Ufaransa, Zelensky aweze kutumia kuishambulia Urusi moja kwa moja katika maeneo aliyo ya sport, na amesema kuwa ana uwezo wa kuyapiga, lakini kamwe Ukraine asitumie ATACMS za kwake kuishambulia Urusi. Ni kitu gani Marekani anachoficha? Kumbuka Vladimir Putin sio kama Gaddafi, Vladimir Putin sio kama Saddam Hussein ambaye ungesema watajiingilia tu na kujipigia tu. Angekuwa hivyo, ni kuhakikishie kabisa kuwa tayari wangekuwa walishamnyonga tena na kesi zimeenda ICC, angekuwa alishanyongwa tayari. Lakini Putin huo ni muziki mwingine, Urusi huo ni muziki mwingine. Ndio maana wanajua, ndio maana mwamba hapa Mwamba hapa amesema kuwa tukimpa huyu silaha matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Huyu bwana hataniagi huyu. Kwa hiyo na sisi inabidi tuwe wapole. Ndio maana unaona wamekuwa ni wapole kweli kweli. Ndivyo mambo yanavyoendelea huko na mambo yanavyoenda huko, ndugu zanguni wanaukuu wa Mwafrika. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu na kuamini taarifa zetu, kwa sababu tunachokiripoti hapa ndicho kilivyo kwenye uwanja wa vita, na taarifa zingine pia kutoka huko Afrika pia ndivyo zilivyo. Kwa hiyo tunaripoti kitu ambacho tunajua ni kinakuaje na kinaendeleaje. Asanteni sana, ninawashukuru.